Okay, karibu Tanzania mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Jicho la Mastaa ambao nakwenda kuanzisha muda kama hii hapa. Nafikiri wengi action imekuwa tayari kuja kutazama, au sio? Kipindi hewani Jicho la Mastaa na channel yako ni Angel TV, ambayo siku ya leo tuna mgeni ambaye tunakwenda kuzungumza naye ambaye ndo star wetu leo. Okay.
Baza, mambo ni aje?
Shana kwaje?
I say ni fresh, karibu sana Angel TV.
Kwanza nawashukuru sana Angel TV, pia nashukuru kwa hiki kipindi cha Jicho la Mastaa.
E bwana, safi baza, karibu baza. Labda kabla hujafika mbali, unaweza kufanya watu ambao wakapo kwa kutambulisha akajua tuko na baza gani au nani ni nani hivi, tuambie kwa unaitwa nani brother?
Bana, mimi naitwa Like Shwari, Shwanga Shu, Shwanga Master, Ponga Genius. Mtafute ni box nitakwambia.
Okay, asante baza bwana. Huyu jamaa anaitwa Like Shwari, tuko naye siku ya leo, Like Shwari, au sio? Like Shwari ndio mgeni wetu siku ya leo ndani ya TV yetu pendwa, inaitwa Angel, au sio bwana? E bwana, kaa stay tuned, tuendelee kuendelea na Shwari. E bwana, Like Shwari, uko muda gani kwenye game mzee?
Da, hivi 2020 eh?
2020 sasa hizi, yani mpaka nao uko namna gani kwenye muziki?
2020 nakumbuka nilipomaliza shule, kabla sijamaliza nilikuwa napenda sana mziki, kwa hiyo nilipomaliza nadhani ndo niliingia studio. Kwa
I think yani una muda gani mpaka sasa hivi, yani not kwamba nini nini, yani mpaka na hizi na umri ya miaka mingapi, kama miezi miwili, wiki mbili au mwaka?
Kuna game mimi nina miaka mingi ila watu hawajui, ila nina miaka mingi kwa sababu ni upcoming artist bado, ila nina miaka mingi kwenye game kama 10 years hivi.
Kama miaka 10. Okay, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Na album mzee, yani sio ngapi, na album kwa
Oh, okay, ndo albamu ambayo umekuja nayo au sio? Okay, albamu yako basi ina ngoma ngapi?
Album yangu ina ngoma 11, video ina video 11. Pia saizi nishatoka huko na ngoma zingine naanda, kama nitatoa album nitafanikiwa, it's okay, lakini na ngoma zingine tofauti na album.
Okay bwana, safi. Huyu hapo ndio msanii wetu siku ya leo, star kwenye jicho letu, anaitwa Like Shwari, anakwambia na ngoma na mwaka zaidi nini kwenye game anapambana, au sio bwana? Lakini kikubwa zaidi kuliko ana album ambayo kama sasa hivi unaweza kufuatilia, unaweza kaingia mitandao ya kijamii pia kwa Google hivyo video kufanya nini, ukafanya mavakechio ukamcheki Like Shwari, au sio bwana? Hiyo ni mitandaoni, mtafute kihivyo. Lakini pia tuko naye baba hapa sasa hivi kwa maswali yote leo ni cheki mimi MC Chada, niko naye niendelee ku talk au kuongea na mzee Like Shwari, au sio bwana? Eh bwana, iko hivi mzee Like Shwari, hii hapa ni katika peji au katika pita pita zangu ile nini nini, unakuta kwenye account yako ile kuna uko na mwanamke ume caption kibao na dedicate that's my wife, that's my nini. Ile nini baza, ni kwamba ni video yako mpya au ni kwake, and then kama na ya juu na caption una dedicate kwamba that's my wife, that's my only nini. Okay baba, sasa ile ni video kike video mpya au ni umeoa kweli wife?
Chada, kwanza kabisa niweze kusema mimi siamini kiki. Pia miaka 10 sijafanya kiki yoyote mpaka leo, sijawahi waza kufanya kiki. Kwa hiyo kile nilichoposti ni kwamba ni coming soon video, au sio? Kwa hiyo na nyimbo mpya nimefanya, nimeshoot video na Kenny. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri kinakuja. Na si unajua sisi wasanii bwana huwa tunatanguliza kwanza kitu picture au clip, au sio?
Yes. Kwa hiyo sio kwamba mada ni kwamba sio mwanamke wako, ilikuwa ni kwamba tu pictures za video.
Yeah, kuna video inakuja soon tu. Stay tuned mzee.
E bwana, safi basi, hizo hapo ni stories za Like Shwari, anakwambiaje zile picha sio not wife only wala nini, basi wale mlikuwa mnachukulia namna gani? E bwana, it's up to nyinyi bwana. Karibu sana, hii hapa inaitwa Angel TV. E bwana, kipindi hewani sasa ni hivi, tunakwambia jicho la master. Master wetu leo ni kwamba hivi tuko na Like Shwari kwenye mic MC Chada, basi kama kawaida. E bwana blaze, e bwana, mbali na muziki unafanya shughuli gani nyingine?
Issue ni nyingi kwa sababu muziki uliopita na muziki huu wa leo kuna utofauti mkubwa sana mzee. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa ujishughulishe mambo mengine, pia muziki ufanye. Kama una kipaji unaweza kufanya mishe zingine na muziki ukaenda, umeona? Lakini kama una kipaji unaiga muziki unaweza ukafeli, kwa sababu unaweza ukashika mawili moja likakuponyoka.
Yaani short issue gani ambayo unaifanya mbali na muziki?
Mimi ni business mzee, nafanya business na business kibao mjini, watu wanajua.
Unafanya biashara au sio? Okay, biashara gani maybe leo tukawa wateja au wale kutazama sasa hivi Angel TV wakasema basi twende kwa Like Shwari tukanunue basi. Unajua nunue nini?
Bwana, mimi nina studio bado sijairelease, ila na studio. Ukimya wangu wote nilikuwa naandaa studio yangu binafsi, au sio? Kwa sababu si unajua studio za watu bwana, tunashindwa kuwapa mashabiki vitu ambavyo vinatakiwa kwa wakati, au sio? Kwa hiyo nakuwa siendi na wakati ule ambao mashabiki anataka kupata nyimbo mpya anashindwa. Kwa hiyo nimeamua kwa kufungua studio yangu. Kwa hiyo soon tu watapata kujua kwamba Like Shwari ana studio nini. Pia nitakuwa nafanya mimi kama mimi kwenye studio yangu, au sio?
Bwana safi bwana, wewe msanii mbona unatazama sasa hivi Angel TV kipindi hewani Jicho la Mastaa. Kama una ndoto za kuimba una nini, unaweza kumcheki Like Shwari nao anakuambia anafungua studio, au sio bwana? Lakini vile vile pia mimi sipendi kumwacha jamaa hivi hivi, kipindi leo ni chake na kaja mjengoni, lazima tumalizane naye, au sio bwana? Mimi kihivi nasema hivi, miguu miwili mikono miwili, huyu jamaa kasimama pande mbili. Swali ambalo ninalo wana wamenicheki bwana. Bwana muulize huyu jamaa anaweza kasimama wapi siku imetokea, yeye ndani ya Tunduma, Songwe au akasimama Mbeya? Wewe ni wapi? Sikikwambia chagua moja, basi utachagua wapi?
Wapi na wapi?
Yaani kwamba wewe unavyoonekana uko miguu miwili, yaani upo Songwe afu na uko Mbeya Green City Tanzania. So wapi ambapo sio ukasema chagua sehemu yako moja na kwa ni pendwa, unaweza ukasimama wapi kutetea?
Mi kwa sababu naamini sisi wote nyanda hizi wote ni wasanii wa kusini. Kwa hiyo nikiwa Tunduma, nikiwa Mbeya, bado mimi ni msanii yule yule. Kwa hiyo nashangaa sana nikiwa Tunduma wasanii wengi wanasemaga, wewe bwana ni msanii wa Mbeya. Mimi sio msanii wa Mbeya tu. Mbeya, Tunduma, hii yote ni kusini.
Yaani basi hii ungwe ni kwamba hivi chagua moja, yaani kwamba tuseme hivi leo hapa Tunduma kuna issue fulani, kuna event, au sio? Alafu na kuna siku tena Mbeya kuna event ambako unatakiwa uende. So ndio jibu moja, unaenda wapi kati ya Mbeya au na stay Tunduma?
Swali lako zuri, ila kiukweli kwa sababu msanii huwa anapenda kwenda na wakati, au sio? Kwa hiyo mimi nitaangalia Mbeya natakiwa niende saa ngapi, Tunduma niende saa ngapi. Kwa hiyo mimi sehemu zote, kwa sababu wote nawapenda, Mbeya nawapenda, Tunduma nawapenda. Kwa hiyo mimi yeah.
Iko hivi baza, katika majibu wanasema ukipenda kitu kimoja, chagua jibu moja kati ya mbili au moja. Unapenda Mbeya, unapenda Tunduma?
Ese. Mbeya, Tunduma, Mbeya, Tunduma. Hii yote si Mbeya mzee.
Event zimetokea event mbili, sio wapi unaenda kugo on kwenda kukiwasha hata kukusubiria wewe siku nzima ukaisha. Sio kwamba tutaenda utarudi, unabaki wapi na unalala wapi?
Okay, mimi nitaangalia walikonilipa vizuri nitaenda, kwa sababu wote nawapenda.
In short hauna chaguo, si ndio bwana?
Nitakapolipwa vizuri nitakwenda.
Okay bwana, safi Tanzania, hivyo ndio Like Shwari anavyotuambia kama kwamba da asomee ikiwa anaangalia kipato inakuwaje ana dedicate sehemu hiyo, sio bwana? Lakini poa vile vile sipendi kumwacha hivi jamaa kwa ishi yote siku ya leo, lazima tumalizane naye bwana, au sio? Okay. Bwana mkubwa, iko hivi, ina maana mpaka sasa hivi kwenye muziki wako ujisupport mwenyewe au una management?
Siko na management, ila nina watu ambao wanani push, huwa nikifeli sehemu wananisukuma, kama akina King Franco huwa wananisukuma, sio mameneja walionishika, ila mimi najiongoza mwenyewe. Pia kuna watu ukiacha King Franco, kuna watu wengine mabig man unakuta wanakuambia dogo, unajua wanaweza kanipa 200,000, 300,000, 500,000, laki, umeelewa? Wananipushi, lakini hawawezi kunishika kwa sababu wao wana mambo mengi, wana business kubwa, umeelewa? Hawana muda ule wa kunishika, ila wanatamani wanishike, wanimanage. Lakini ningeweza kupata meneja ambaye anapenda mziki, ambaye yuko serious, ambaye tukakaa tuka
Okay, in short ni kwamba bado uko kwenye nafasi ya kutafuta management ya kusimamia, si ndio? Ila mpaka sasa hivi unajipambania mwenyewe kwenye muziki uweze kusimama, au sio bwana? Okay bwana, safi. Japo Like Shwari anatuambia bado hana hata management huko. Kama mtazamaji unatazama sasa hivi unaweza kumwona Like Shwari, unajihisi una nguvu, unaweza kukutania chochote kile, unaweza kumcheki, au sio bwana? Tufuate sisi hapo kwa Angel TV tunapatikana, unaweza kutafutia Like Shwari au mwenyewe pia hapo baadaye atakwambia unampata vipi uweze kumtafuta, au sio bwana? Iko hivi. Swali lingine kwa Like Shwari ambalo limenijia leo siku ya leo ambayo naweza kumuuliza bwana ni hili hapa. Wadau wananiambiaje? Bwana, msanii gani ambaye wewe ukakuta yuko stejini ana perform labda au anaharibu, haijalishi ni Mbeya Tunduma yoyote ile ambaye wewe unamuona kwa mazingira yako ya Mbeya, unasema jamaa namkubali, ni nani?
Swali lako bwana Chada, bwana, mimi Tunduma, Mbeya, hakuna msanii ninayemhofia kwenye stage kwa sababu asilimia kubwa mimi najiamini sana na najua ninachokifanya. Wao wenyewe wasanii wanajua Like Shwari anafanyaga kitu gani. Bwana.
Bwana safi, hii ilikuwa ni swali moja la kujibu kwamba hakuna mwenyewe anamwogopa mzazi kwanza stage. So iko hivyo, wazee wa Tunduma, wazee wa Mbeya kama nawaona hivyo, sio bwana? Karibuni sana Angel TV, tuendeze harakati kama hizi hapa Jicho la Mastaa, tunawaambiaje? Tunaweza wote kwa pamoja endapo tutaungana. Bwana safi. Basi na Shwari, tunasemaje? Siku leo imekatokeza labda kama ukaamua kukuchuzi kitu au ukapendekeza changamoto ambayo wewe inakuwa ni kubwa, watu wengine waangalie ni changamoto gani?
Changamoto ambayo nitapendekeza au sijaelewa swali?
Yaani changamoto ambayo inakuwa ni kabla ukuta hata underground kunashinda kuwaona au watu kuwashinda kutoboa kwenye game hii hapa, ni nini changamoto kubwa sana?
Changamoto kwenye mziki, mimi pia na changamoto yangu, msanii mwingine anaweza kawa na changamoto tofauti na yangu, au sio? Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Changamoto mimi ambayo ninayo na nishaipata pindi naanza mziki, kuna siku nilienda studio kurekodi, nikopo nimelipa pesa kabisa, nikapangiwa siku kwamba siku fulani njoo urekodi, umeelewa? Nilipofika ile siku nikakuta kuna msanii anarekodi na time ni ile ile mzee, umeona? Nikamwambia bwana, nataka kurekodi, nimekuja time ulioniambia, producer niambia bwana, hebu kanunulie nanili chips kuku na juisi ile ya embe.
Yeah.
Sasa mimi nikiangalia sina hata hela mfukoni.
Umeenda wewe kama wewe.
Ya, pia ajui tu kwamba mimi nimefikaje pale, kwa sababu nilitembea, kwa sababu
Ila kwa sababu unatafuta nini ukasema fresh.
mimi hapa nilikuwa napenda mziki, nilitembea, nilianza safari mapema ili time ikifika tu niwe studio.
Yeah. Yes ma'am.
Nimefika studio mzee, naambiwa kanunue chips kuku na juisi ya embe. Nikamwambia producer, mimi siko na hela. Akaniambia basi kama huko na hela, siku ukipata hela ndio uje urekodi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda.
Yeah.
Ni changamoto ambayo iliniumiza, lakini ninachoshukuru Mungu sikuweza ku give up, sikuweza kukata tamaa.
Yeah.
Nikatafuta pesa kweli, nikaenda nikafanya.
Basi sawa bwana, ni changamoto ya Like Shwari, lakini pia mtu mwingine kama unatafuta nafasi bwana, anaambia don't give up, usichoke, nafasi zipo, unaweza kupatia mambo mengine makubwa zaidi ya Like Shwari, lakini vile vile ukaja ukatoboa, au sio bwana? Tunasema hivi, karibu sana Angel TV sasa nao kipindi ambacho kinakufuatia ni cha Faster Faster, ni ile papita tupita na MC Chade. Eh bwana, Like Shwari, ushaitokea siku yote ukawaza au ushaifanya kwenda kwa mganga kutafuta ile ndumba yote kwa ajili ya kazi yako au kipaji chako?
Hapana, sijamuwaza mganga bado, kwa sababu nilivyoanza tu mamangu mzazi alisema wewe utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo sijaiwaza kwenda kwa mganga kutafuta.
Bwana, kwa hiyo mganga wake mkubwa ni mama, au sio bwana? Bwana, hakuna ndumba zaidi ya kufanya juhudi na nguvu zako zote ili kujitoa, au sio bwana? Bwana, sana nasema asante, muda wetu tukiangalia ni kama vile wanatutupa mkono hivi, na kukaribisha wewe unayetazama TV hapa Angel TV na kipindi hewani, na kwambia ni Jicho la Mastaa ambao tuko nao kama hivi. Ukiamua kutafuta basi ingia hapo Angel TV, tusearch kwa mitandao ya kijamii na tupata bwana, au sio bwana? Lakini pia nataka nimalize Like Shwari, watu wanaomtazama sasa hivi wamtafute kwa jina gani mtandaoni au anapatikana vipi on the Twitter au